Hapa ni katika eneo la Kwagiriki Olmatejoo katika kata ya Sakina katika jiji la Arusha, ambapo kumetokea tukio moja la mtu mmoja ambaye anasadikiwa kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kukatwa sehemu ya uume wake kwa madai ya kwamba alimchukua mwanamke ambaye si wa kwake, na wakati wakiwa katika moja ya chumba ambacho kipo katika eneo hili, ghafla mwanaume huyo aliangalia suruali yake nyuma ya mlango na alipoikosa inadaiwa kwamba ndipo vurugu zilivyoanza.
Kwa majina anaitwa Elvicent Wilson, ni diwani kata Sakina. Ndugu mtangazaji, siku ya tarehe 30 usiku wa kuamkia tarehe 31 nilipokea taarifa ya tukio ambalo lilikuwa limetokea katika mtaa wa Giriki ndani ya kata yangu ya Sakina kwa kupitia sungusungu mida saa 8 usiku kwamba nasadikika kijana mmoja anaitwa Silayo alishambuliwa na dada anaitwa Regina. Alimshambulia na kisu sehemu mbalimbali za mwili, alimchoma visu sehemu 8 tofauti, lakini sehemu ambayo ilikuwa imeathirika zaidi shambulia wakati anamchoma visu ni sehemu zake za siri ambazo alimkata sehemu kubwa sana mpaka akawa ameshonwa nyuzi 6. Lakini baada ya kupata taarifa hiyo nilifika hapa na mhusika alikamatwa, alipelekwa kituo cha polisi na mgonjwa yule alipelekwa hospitali, na mpaka dakika tunavyoongea mgonjwa yule anaendelea vizuri. Alifanikiwa kupata matibabu kushonwa sehemu mbalimbali za mwili alizokuwa amechanwa na kisu, lakini mpaka dakika anaendelea vizuri. Kwa maelezo niliyakuta hapa, sababu ni kwamba kwanza kabisa walikutana hapa mida ya jioni wakawa wanakunywa pamoja, lakini hawafahamiani, walikutana tu hapa wakawa wanakunywa pamoja. Basi baadaye kwa maelezo ya wahusika hapa anasema ilifika mida ya saa 6 Silayo akawa amezidiwa na pombe na akawa anataka kupumzika. Dada yule akamwambia usichukue chumba, ninacho chumba, pumzika kwenye chumba hichi. Basi baada ya kupumzika pale hatujui nini kilitokea huko ndani. Kwa maelezo ya wahusika hapa anasema juu kilichotokea huko ndani, bali saa 8 usiku alisikia kelele, huyo mwanaume akiwa anaomba msaada kwamba anauawa. Basi wahudumu hapa walivunja mlango na kuingia ndani na kumpa msaada na kukuta ametobolewa sehemu mbalimbali za mwili ikiwa maeneo na pamoja na maeneo ya siri. Kwa maelezo ya mhusika anasema kwamba alitundika nguo suruali kwenye kizingiti cha mlango, lakini alivyoshtuka akakuta suruali ipo iko chini. Baadaye kusachi kwenye suruali akakuta hela yake hamna shilingi 17,000. Kwa hiyo ndipo hapo ile dada Silayo alipoanza kumuuliza Regina kuhusu hela yake, na Regina akaanza kumshambulia. Kwanza kabisa alianza kumshambulia kwa kumchoma na chupa. Alimchoma choma na chupa sehemu mbalimbali za mwili, baadaye akafungua pochi akatoa kisu, ndo akaanza kumchoma na kile kisu.
Asante. Kwa majina naitwa Fatuma Ramadhani Molel, ni kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Kwagiriki. Mnamo tarehe hiyo 31 asubuhi nilipigiwa simu na mmoja wa askari jamii akaniambia kuna tukio limetokea saa 8 za usiku hapa maeneo ya Comfort. Kwa hiyo naomba uje. Nikafika eneo la tukio nikakuta tayari askari jamii walipigia simu polisi, polisi wakawa wameshakuja kuwachukua, mgonjwa amepelekwa hospitali. Tukaingia kwenye hicho chumba tukakuta kimetapakaa damu sana. Nikaanza kuhoji ilikuwaje. Wahudumu walikuweko hapo na yuko dada mmoja alitusaidia anaitwa Grace. Yeye ndo aliokuwa amepiga kelele na kuokoa. Tukamuuliza ilikuwaje, akatuelezea kwamba Silayo, huyo bwana anaitwa Silayo aliyokatwa, alikuja hapa alikuwa anakunywa, wakakubaliana na Regina wakaingia ndani kulala. Lakini baadaye wakasikia kelele. Kelele zimetoka wapi? Wakasema Silayo anasema Regina amemuibia hela yake shilingi 17,000 ilikuwa kwenye suruali. Katika kubishana nirudishie hela yangu, ndio ile Regina alichukua chupa ya bia akaivunja na kuanza kumtoboa toboa. Alivyoona haitoshi akachukua kisu. Sasa cha ajabu hatukujua ilikuwaje ameingia na kisu ndani au ni kisu anatembea nacho. Lakini alichukua kile kisu na kuanza kumtoboa. Sasa katika ile kujitetea yule bwana akigeuka huku na huku ndo ikatokea amekatwa kwenye uume. Sehemu zake za siri amekatwa amechanwa kabisa kiasi cha kushona nyuzi 6. Baada ya kupelekwa polisi, wakasubiria mgonjwa atoke hospitali waendelee kuona hali yake. Akapelekwa mahakamani. Mahakamani wakawa wametaka aandikiwe barua ya dhamana, lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa huku nilikataa kutoa barua kwa sababu huyo dada kwanza ni mkorofi sana, ameshakuwa akifanya matukio mengi. Nikamwambia siwezi kumwandikia barua, amemchana mtu visu vingi hivyo, lazima apate kwanza adhabu kulingana na alichokitenda. Basi amepelekwa magereza, nafikiri ni hizo siku 14 ndo atarushwa tena mahakamani. Huyu mtu aliyechomwa tunasikia tu anafanya kazi ya halmashauri, ni mtumishi, lakini sisi hatuna uhakika iko kitengo gani. Lakini yeye akijaga hapa anasemaga ni mtumishi wa halmashauri.
Kufuatia tukio ambalo lilitokea la mwanaume mmoja kukatwa sehemu zake za siri, sasa tumemtafuta daktari aweze kutuambia kitaalamu hii imekaaje endapo litatokea tatizo kama hili. Dokta, habari ya leo?
Salama kabisa ndugu. Naitwa Dr. Max, ni kutoka NSK hospitali. Yes. Okay. Kwa sasa kutaka kuelimisha jamii, tendo la kukatwa sehemu za siri sio tendo ambalo ni la ajabu sana, kwa sababu tuna Kuna wagonjwa ambao wana aidha wanakuwa na kansa ya uume, inabidi akatwe sehemu za siri ili kuweza kurescue the situations. Sasa ikitokea kwa mtu ambaye ni wa kawaida kuwa amekatwa sehemu za siri, kijamii sasa hivi tunaliona kwamba ni jambo la kikatili. Ndiyo, ni la kikatili. Lakini cha kwanza kabisa kama imetokea kuna njia mbalimbali za kuweza kumsaidia huyu mtu. Moja ni ikitokea ndani ya muda mfupi, kama amekatwa ndani ya muda mfupi, kitaalam tunaweza tukarudisha akaendelea kufanya kazi zake kawaida. Kwa maana amepata either amputation ya penile, kwa hiyo tunaweza tukafanya reconstructions, akaweza kurudi. Sasa kwa bahati mbaya unakuta watu ambao wanapata hizi shida anakuwa mbali na hospitali. Kufika hospitali unakuta ile eneo ambalo limekatika aidha alishapoteza zile mfumo wa damu, kwa hiyo haliwezi kuungwa tena. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakipata kwa watu ambao wanapata hizi shida. Okay, sawa. Sasa kitu ambacho tunakizungumzia ni au madhara ambayo yanatokea. Sasa tunajikuta kwenye madhara ambayo yanatokea baada ya kuwa amekatwa. Sawa. Kurudi kwenye kazi yake kama kawaida, kuna asilimia za kurudi kwenye kazi, kwenye kufanya kazi kama kawaida kama mwanaume, ambao tunazungumzia erectile functions, anaweza akarudi kama kawaida, inategemea na extent ya hiyo alivyokatwa. Kikubwa kwa hao watu ambao wanapata, kama nilivyosema mwanzoni, tunaweza kuwafanyia reconstructions ambayo inaweza ku rescue kama bado kuna mishipa na mifumo ya mishipa bado inapeleka damu, inaweza tukafanya reconstruction akarudi katika hali yake ya kawaida. Sasa imetokea kwa huyu mtu labda hajaweza kufika kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo sasa kinachotokea tunafanya total amputations, kwa tuna rescue kwa sababu wanakuwa na athari ya kupata maambukizi kwenye sehemu ambapo aidha amekatwa, kwa hiyo lazima tu rescue the situations. Kingine ni kufanya hatakuwa na nani, yani ikishatokea atakuwa na niseme nini, hatakuwa na nani na uume wote, atakuwa aidha amekatwa nusu, si ndio? Kwa hiyo tutaweza ku rescue na kuweza ku arrest the bleeding kama yule mtu ambaye amekatwa mguu vile tunavyofanya. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Sasa akishafanyiwa hivyo ndo kitu ambacho kinakuja mara nyingi kinamuathiri aidha katika sexual life, sawa, maisha ya kimahusiano, kwamba hatakuwa anaweza kufunction kama zamani, japo kuna baadhi ambao anaweza nikisema anaweza kufunctions na kuerect, tunasema kwa kizungu kwamba anaweza correct, lakini kuna wengine ambao hataweza correct. Kwa hiyo inaweza ikamuathiri katika sexual life. Kama alikuwa na mke, sasa itakuwa imeathiri mahusiano yao, japo kuna asilimia chache ambao anaweza kawa na attain ile erections. Kitu kingine ni ile ambayo inaweza ikamuathiri ni personality. Sawa, wewe ni mwanaume na kinachokutambua ni mwanaume ni yule uume. Sasa umekatwa, kwa ile personality yako unaiona kabisa kama imechange. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu tunawaomba weza muone saikolojia kuweza kumshauri. Kitu kingine pia tunasema hii inatokea kwa wagonjwa wengi, aidha mtu ambaye amefanyiwa amputation tunasema anakuwa kama amekatwa mguu lakini ana feel, kuna muda ana feel kama ana mguu. Sawa. Sasa na yenyewe pia kwa hawa watu ambao wanakatwa uume, aidha amesharekebishwa, amebaki na kile tunasema kikumbo, si Kiswahili kidogo, kile kistampu kimebaki. Sasa kuna muda anaweza akafeel kwamba anayo yote. Kwa hiyo ni mambo tu ya kisaikolojia, lakini haina madhara kwamba labda atafariki, nategemea na extent. Kufariki ni tegemea na extent kwamba damu zimetoka kiasi gani, lakini kama ilikuwa ni situation ambayo ilikuwa ni ya karibu, mara nyingi hawezi kupoteza uhai.